Nilijua tu wengine hawawezegi kufunga mdomo kabisa. Wewe ilikuwa inakuhusu nini? Wewe ndio umeenda kumwambia Meku kwamba mimi nilimpiga huyo Casablanca na nitampiga tena. Meku tena? Meku ni nani? Mwangalie masikio yake kama viwiko vya jambazi. Mnafiki mkubwa wewe. Fedhuli baradhuli. Mnataka mumchukue Meku katika mikono yangu. Huyo kwanza Casablanca anaumwa na nini? Eti amepigwa anaumwa hawezi kuja kazini. Mtu amekomaa amekauka, utasema anakulaga mawe. Kwa vibao vile ndo asije kazini? Mnanichezea mchezo eh? Mnanipima akili yangu ikoje? Jamani, mimi sijui kilichofanyika ni kitu gani, lakini ninachojua ni kwamba Casablanca anaumwa sana na yuko kama amepitiwa na trekta. Unajua vibao vyako vilimchanganya akili yake, vimepondaponda ubongo wake, na hata wewe ukimuona utaogopa. Lakini mimi sikumwambia Meku. Huyo Meku alimfuata mwenyewe usiku wa manane na kwenda kumfuata na kumjulia hali. Sasa mimi nitajuaje? Wanawasiliana. Nisikilize wewe Nguchiro mzee, hajapitiwa na trekta, atapitiwa na greda. Pumbavu zenu nyinyi. Mnakuja tu ovyo na kuanza kuparamia watu wa watu. Huku mjini kila mtu ana mtu wake. Umenisikia vizuri? Na wigi lako utasema kichaa ambaye anaokota makopo. Una haya wewe. Na ujua sana mpango wenu nyinyi, mabaamedi wakubwa. Mmechambuka kama mafuta taa, mmenyoka kama vile kuni ambayo kuni kavu iliyosinyaa kitambo cha kale. Kiukweli mimi nimekusikia. Nimekusikia vizuri. Itabidi nimwambie na Casablanca aweze kukusikia. Sijui kama nimejiingiza katika matatizo kwa sababu mimi sijapigwa vibao, sikuchakatwa. Huyo bosi mwenyewe hata anipendi, hata nini. Hata kuniita kwenyewe hawezi kuniita. Si unaona hata Casablanca hayupo, hajaniita hata kwanza kumtengenezea chai. Maanake mimi sijui napikaga chai ya pilipili au vitu gani. Lakini nahukumiwa kwa makosa ambayo sijafanya. Kwa chai ipi ambayo unajua kutengeneza wewe? Kuoga kwenyewe ni shida ujui, unanuka chakacha, unanuka jasho la miaka 7 iliyopita. Ndo aje kuita wewe ukamtengenezee chai. Huna haya wewe. Hata huyo Casablanca mwenyewe ni vidawa amemwekea. La sivyo asingeweza kumuita. Yaani aniache mtoto mweupe, mtoto mrembo, mtoto mzuri kama mimi aje ahangaike na nyinyi vinuka mkojo, vinuka mavi wakale nyinyi. Toka hapa nguruwe pori wewe. Ina maana Meku alienda kwa ule msichana? Aliwezaje kwenda kwa ule msichana wakati hata kwangu hapajui? Wanaume ni watu wa ajabu sana. Yaani amefikia mbali kiasi hicho. Na ndio maana akaja akanigombeza. Kwani yule msichana ana kitu gani? Mbona msichana mwenyewe mbaya tu, sura ya babu yake. Mimi jamani nilivyokuwa mrembo. Mwanaume ananikataa tu hivi. Anaenda kumtembelea mwanamke ambaye hata hafai kutazamika. Sasa utaenda naye wapi yule? Mtu mwenyewe ana vitako kama sijui vitu gani. Anavyojishaua sasa. Utasema mtu wa maana. Mtu mwenyewe yuko kama karoti mbovu iliyooza huko. Na weupe wake, weupe kama papai la msaranga huko. Anakuja kumtishia nani? Tukipigwa jua hapa wote yeye sikazalilika. Anakuja kunitishia mimi? Na nimemkanga kweli kweli. Ndiyo ameenda kwake ili mashavu ya mtutumuke. Kichwa kama bamia ambalo sijui la aina gani. Utasema boga la kiangazi bwana, lililokosa maji. Hakuja kuniletea mimi ujinga. Ha? Pale nilikuwa na act tu. Nakwambia, na nikifika huko namwambia Casablanca zidisha. Tena ikiwezekana ajipige mpaka bandage ya mguu. Hai? Samani wifi, kama nitakuwa nimekukosea ama ninakukosea, lakini ningependa kujua. Unajua jana wakati umeelezea kwamba baba yake Rian ni mganga, ilinishtua kidogo. Sote tunajua watu ambao unawapenda wewe sio sampuli kama hizo za waganga. Nisamehe sana, lakini ningependa kujua huyu mganga wewe ulikutana naye wapi na ilikuwaje mpaka ukaweza kuzaa na mganga? Manake huyu mtoto ukimwambia hayo maneno sijui kama atakuelewa. Kwa hapa nilipofikia, hakuna kitu chochote ambacho unaweza kunikosea kikaniumiza. Kiukweli nimeshafanya makosa, na jambo ambalo limetokea ni jambo baya. Sijui hata mimi nitamwelezaje Rian, lakini ni lazima aweze kujua ukweli. Mimi na huyo mganga nilikutana naye kipindi ambacho nilikuwa na ugomvi na Frenki. Niliona labda nikimzalia Frenki mtoto mwingine, labda angeweza kunipenda zaidi na tungeacha kugombana. Alafu baada ya kukutana naye ndipo ukaamua kwenda kuishi naye, ama ilikuwaje mahusiano yenu? Samahani kwa kushangaa, lakini kiukweli sikuwahi kufikiria hilo. Hapana, sikuishi naye, lakini nilikuwa nahitaji dawa za mme wangu anipende zaidi. Lakini pia nilimweleza yule mganga hatima yangu ya mimi kupata mtoto mwingine. Mganga nilimwambia namna ambavyo ninavyoteseka, na yule mganga aliniambia kwamba ana dawa ambazo akiniwekea basi mume wangu atanipenda kupitiliza. Na kwa kuwa nilikuwa natamani sana Frenki anipende na asimsikilize mtu mwingine yeyote, nilimruhusu yule mganga. Alinivua nguo zote na kisha akalala na mimi akiniambia kwamba ndivyo anavyoweka dawa. Kwa hiyo alikuvua nguo zote akalala na wewe, na wewe ukamruhusu kuweza kulala na wewe? Mama Moana, sikuwa na chochote cha kufanya kwa wakati ule. Nilichokuwa nawaza ni kitu kimoja tu, mume wangu mimi anipende basi. Na kipindi hicho Frenki alikuwa amenifukuza, kwa hiyo nilikuwa natafuta kitu cha kurudi nyumbani. Nilimruhusu akaniwekea dawa, kumbe dawa ilikuwa ni Riani. Yaani mzee wangu, jana umekuja umetikisa mzee wangu. Hivi mzee wangu, wewe pombe gani unakunywaga? Yaani baba unaongea utasema redio ya kale. Unasema yani mpaka mwenyewe kichwa changu kikaanza kujiuliza, hivi baba yangu kwani ana shida gani? Ni pombe alizokunywa? Baba, watu wanasema pombe starehe, lakini wewe ukinywa baba yangu unaongea hata kunyamaza unyamazi. Kweli mama yangu amejua kuvumilia. Mimi ningimpata mwanaume kama wewe na nyonga usiku. Hivi Moana, unajua unaongea na baba yako? Uninyonge usiku. Yaani unaenda kumwambia mama yako aninyonge usiku. Mnafikiri nyinyi mtalala huku ndani? Mimi ni baba yako. Na ninapokuwa naongea, maana yake naongea kitu ili niweze kurekebisha kama baba wa familia. Huyo mume wako akija kukuoa wewe, unaweza kumpangia vile unavyotaka. Lakini mimi huwezi kunipangia hapa nyumbani kwangu bwana. Uninyonge kwa sababu gani? Kwa sababu nimekunywa pombe? Kwa sababu nasema ulitaka nikae nacho tumboni kiweze kuniua? Tatizo mzee wangu, yani unagombana na kila mtu. Baba, yani kuja tu kuja, yani tunasikia kero kama kitu gani? Usingizi kijijini, watu tumekuja kupumzika. Yani hapa kama tuko jeshini. Mambo hayaeleweki, ngwanda ngwanda, kila kitu kimechanganyika. Hivyo baba, mimi unajua nimetoka huko mjini nina matatizo kiasi gani, nimekuja huku kijijini niweze kupumzika. Lakini nakutana na wewe babangu njiri nji kila wakati. Yaani umeutwika sijui nani huyu anakupaga hizo gongo. Na wewe si ulinifukuza kwako? Ukaniondoa pale kwa sababu eti nilikuja na kamwanamke, ukaja ukaanza kutapakaza huko. Baba anatembea na kamwanamke wewe. Sasa hivi umekuja tena na kunipangia na masharti na huko. Sikiliza nikwambie, kama hapa unaona kwamba umekasirika, huwezi kukaa hapa. Rudi huko ulikotoka. Hapa nyumbani ni kwangu, na mimi nitaongea na kufanya vile ninavyotaka bila kupangiwa na mtu yoyote. Mnataka kuniletea ujinga, yaani mnataka kuniendesha mimi mtu mzima. Sasa baba yangu, kama hutaki kupangiwa masharti, mi naona uanze kutafuta pesa, kwa sababu kwa namna unavyokunywa hivi vigongo utahitaji pesa kuweza kukutibu. Hayo mapafu kwa kwachu unayaharibu. Kwanza yapo kwanza yanaweza yakawa hata yashaharibika. Iloini pukuchu hakuna kitu. Yaani tutakuona unavimba hapa, unavimba kama sijui gunia la nini. Yaani unaongea halafu unaniambia mimi baba yako naongea. Uninyime pesa, sintaacha laana. Hebu nenda bwana huko nje, mimi nisikilize redio yangu niweze kujua mambo yaliyojiri. Yaani kabisa mwanamke ananiletea dharau kiasi hicho, ananitupia vitu vyangu nje. Ni kwa sababu tu mimi nimeamua kuitafuta amani ya moyo wangu. Iwapo ningepata huyo mtoto, si sote tungekuwa na furaha? Nakaa kwenye ndoa ambayo sina furaha. Hebu angalia wanaume wenzangu wanaoa na mwisho wanaishia na watoto, lakini mke wangu mimi ni kupiga kelele tu. Tumekaa kama makinda ya ndege bwana. Asinipangie maisha yangu nini cha kufanya. Nitaamua vile itakavyokuwa. Sasa mwanangu, Huku ulikokuja, unaona namna ambavyo unavyoteseka na maisha yako. Mimi naona kabisa ungerudi huko mjini kwenda kuzungumza na baba yako. Mwangalie mama yako, huku yuko kwa sababu ya shida, na wewe shida unaijua. Angalia namna jana kilivyonuka huku usiku. Faridi matusi makubwa anawatukana. Kwa nini msirudi? Yaani mnatoka kwenye asali na maziwa mnakuja jamani kwenye moshi wa kuni.
Unafikiri mimi najali? Sijali kitu chochote kwa sasa, wala sina namna ambavyo ninavyojisikia zaidi ya mama yangu kuweza kuniweka katika hatari kubwa. Kwa nini anidanganye? Kwa nini anidanganye yule Michael ni baba yangu? Nataka kumjua babangu wa kweli ni nani, kwa sababu huyu mwanamke amekuwa mwongo. Amejidai anataka kunilinda mimi, lakini sioni ulinzi wote ambao ananipatia. Mama yangu ni kama kakahaba vile. Halafu nataka kuniambia vitu gani? Naenda wapi? Kwa nani?
Usimtusi mama yako hata kama una uchungu kiasi gani. Yule ni mzazi wako na ndiye aliyekuleta duniani. Yaweza kuwa amefanya makosa, lakini bado ukumbuke anaweza akawa amekulinda. Akikwambia baba yako labda kama huyo baba yako alikukataa ama huyo baba yako alikimbiaga au huwezi kujua. Mzazi ndio anayejua machungu anayopitia. Mama yako anaweza kuonekana ni jasiri, lakini ndani yake ana maumivu, na ndio maana hata anafanyaga vitu vya upuuzi hizo anazozifanya.
Sijali kitu chochote na wala sihitaji ushauri wa mtu. Hata wewe mwenyewe ingekubidi tu utoke, kwa sababu hujui ni kiasi gani ninavyojisikia. Hivi unajua ni kitu gani ambacho mimi nimepitia? Yaani mimi nakuja kulala kwenye hizi takataka, nakuja huku kijijini, wala sishangai namna ambavyo mjomba anavyomtukana. Mamangu anastahili yote anayotukanwa, kwa sababu amekuwa ni mbinafsi, anajijali yeye tu. Aliwahi kumjali nani? Kila siku yeye ndo kutengeneza maugomvi. Tulikuwa tunaishi vizuri hapo mwanzoni, mara ghafla mimi sio mtoto wa Frank.
Sawa, mimi nilikuwa najitahidi tu kuweza kukuelewesha baadhi ya vitu, lakini kwa sababu unaonekana wewe tayari kichwa chako umeshapanga mambo yako. Sawa, mimi nisemeje sasa?
Baba, nilikuwa nimekuwekea kachai pale, lakini nimeona haujagusa kitu chochote. Kwani leo hunywi chai?
Sikunywe chai na kunywa pombe. Una chochote cha kuweza kunipatia? Au unakuja kuniuliza maswali ya ujinga hapa? Au ni si amekutuma?
Hapana, nimekuja kukuuliza kwa sababu nilitaka niweze kuosha vyombo. Ndio maana nikawa nauliza kwani baba leo hanywi chai? Kwa sababu wakati mwingine ukiwa unaumwa na njaa, ukiwa unatetemeka na njaa, waga unakuja kunikombeza. Sasa kama utakuwa unywi chai, niweze kufanyia vitu vingine ama nirudishe katika chupa. Utakunywa hata usiku. Lakini sasa usiku utakuwa umelewa tilalila kama jana. Na pombe inajua kukudodesha. Yaani ulidoda jana.
Mimi na wewe ni watani. Mimi na wewe ni watani. Kukuacha ukaendelea kukaa hapa nyumbani kwangu haimaanishi unaweza kuniongelesha vile unavyotaka. Umesikia wewe mwenye macho ya vidonda? Sije ukaniletea ujinga hapa, upumbavu. Nitakupiga Tanganyika jeki nikunyanyue na rato nikakutupe huko. Sije ukaleta ujinga. Hapa ni nyumbani kwangu, mimi naweza kuamua kula wakati wowote ninaotaka. Na usije ukanieleza ujinga hujawahi kuninunulia pombe. Unanisikia wewe Bengwela?
Nisamehe baba, nimefanya makosa. Yaani nilijua kwamba tumekuwa marafiki tokea nilipoweka dawa ya uharo. Lakini kumbe baba bado unanikasirikia. Kumbe bado unipendi. Lakini sasa wakati wa kunitumia mbona unakujaga unaniambia nikufanyie kazi fulani na mimi naifanya vizuri. Nikajua sasa tumeshakuwa marafiki. Tunaweza tukaongea na tukaongeleshana kama baba na mtoto wake. Kumbe bado wewe hunipendi.
Katafute mwanaume wa kukuoa, wacha kukaa hapa na kunipigia kelele. Tumekuwa marafiki mimi. Nimetoka na wapi na wewe? Nimetoka na wapi na wewe jasusi? Sije ukaleta ujinga hapa. Tena hata katika kichwa chako utoe hizo ndoto ambazo umekuwa nazo. Kuweka dawa ya uharo hakumaanishi kwamba eti tuwe marafiki. Marafiki wa nini? Kutoka wapi? Nchi gani? Na hiyo chai nikute imenyweka. Nitakata hicho kichwa chako. Mjinga wewe.
Lakini mama, kwa nini ulienda? Kwa sababu unajua kabisa shangazi hakupendi. Je, kitu chochote kingekupata huko hospitali ningesema nini?
Lakini mwanangu, nisingeweza kumwacha Mansuni peke yake. Yule binti anateseka, na ukiangalia sio makosa yake, ni makosa ya mama yake.
Yule binti ya kuomba wamzae, hata kama ndio alizaliwa katika mazingira hayo ambayo amenihadisia, lakini haipaswi mama yake kumtesa. Shangazi yako ni mkorofi sana, na wala hakunifanyia kitu chochote zaidi. Aliongea pale na mimi nikamwambia yale yaliyokuwa katika akili yangu, kwa hiyo atajua mwenyewe.
Kiukweli mama, namwonea huruma sana Mansuni. Natamani ningeweza kumsaidia, lakini sijui kama yuko tayari. Angeweza kupata hata kazi huku mimi ninakofanya, ama hata kwa kina Robert, lakini sina uhakika. Sasa na pesa zote hizo ambazo shangazi anatakiwa atibike, afanyiwe hiyo operation, hela zinatoka wapi? Ninavyojua mimi shangazi hakuna mtu yoyote ambaye yuko naye karibu. Sasa atapata wapi pesa? Ama huyo mume wake Mansuni na sasa hivi aliyoko naye ana pesa?
Kwa kweli mwanangu, sijui kuhusiana na huyo mume wake kwa sababu hatujaongelea sana kuhusiana na hayo, lakini inaonekana ni mtu ambaye ana kipato tu cha kawaida. Labda wewe ungemtafuta ndugu yako uweze kukaa naye chini uonge naye. Najua yule shangazi atakuwa amefanya mambo mengi mabaya na wewe umeona, na mengine ametufanyia mbele ya macho yetu, lakini sisi ni binadamu, sote tunafanya makosa. Ni vyema tukasameheana na kusaidiana, halafu maisha mengine yakaendelea.
Basi nitamtafuta niweze kukaa na kuongea naye tujue tunafanyaje. Lakini mambo ya shangazi, mimi sitaki kukaa naye karibu. Naweza nikamsaidia lakini kwa mbali. Unajua kabisa mama, mimi sipendi mauzi. Napenda nikae mahali niweze kutuliza akili yangu. Sasa mtu ambaye anajaribu kuchukua amani yangu hata kidogo, huyo ni kama adui yangu. Huwa anamweka mbali sana. Mimi ni ndugu yangu, sikatai. Ni dada wa baba. Baba angekwepo angemsaidia. Nami nitafanya hivyo, lakini kwa mbali.
Cha muhimu mwanangu, utakuwa umemsaidia. Hayo mambo mengine yatajulikana huko baadaye.
Sipo tayari kufa, sipo tayari kufa kwa jina la Baba. Nakemea mapepo. Unasema kwamba moyo wangu una kinundu katikati. Hicho kinundu kimetoka wapi? Watu wameanza kunichawia, watu wameanza kuniloga, hawataki kuniona. Hebu niangalie sasa hivi nimekuwa mbovu na anguka anguka tu. Sasa hivi unaniambia sijui moyo wangu sijui umevimba sijui una... Hey, siko tayari kufa, siko tayari kufa. Shetani pepo mbaya ashindwe tena, ashindwe kweli kweli na anyongwe.
Nafurahi kama hauko tayari kufa, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunaongea vizuri tu, ukanibadilikia. Ni kweli moyo wako una tatizo kubwa sana, na tusipolishughulikia kwa haraka tutakupoteza. Hivyo tafuta ndugu jamaa na marafiki waweze kukusaidia, la sivyo utakufa. Najua hakuna binadamu yoyote ambaye anatamani kufa. Kila binadamu anapenda kuendelea kuishi ya maisha mazuri na matamu. Sasa mama, tusaidie na sisi tukusaidie.
Hapana, bado muda wangu wa kufa haujafika. Ni lazima niweze kusaidika. Ndugu zangu, mimi ni ndugu ambao sidhani kama wanaweza kunichangia kitu chochote. Ni watu ambao wamekaa mbali na mimi, wananichukulia kama vile ni mtu mbaya, ni kama vile nina roho mbaya. Lakini mimi nilichagua maisha ambayo ili niweze kujilinda mwenyewe mimi pamoja na maisha yangu. Wao wamejitenga pamoja na mimi. Niko tayari hata kuuza ile nyumba.
Basi itakubidi ufanye hivyo mapema, kwa sababu hatuna muda wa kusubiri. Tunachotaka ni kukusaidia wewe urudi katika hali yako na majukumu yako ya kawaida. Lakini kabla hujafanya kitu, pia fikiria kitu, kwa sababu utakapouza nyumba alafu ukapona, utaenda wapi? Mama, najua unatamani kiasi gani kuweza kupona, lakini hebu fikiria kwanza, alafu ufanye uamuzi. Tumekuachia mpaka kesho, alafu utatupatia maamuzi kwamba umeamuaje.
Mtu pekee ambaye angeweza kunisaidia ni kaka yangu, naye alishatangulia mbele za haki. Nitauza hako kanyumba, nitalala huko barabarani, ni sawa, lakini nitakuwa na afya.
Hey, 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 hey. Bwana, sasa naona unaanza kutoka, naona unaenda huku unakoendaga. Hakuna kitu chochote ambacho umekiacha huku nyumbani. Yaani huku nyumbani ni kukavu, lakini ukitoka huko barabarani watu wanavyofikiria kwamba ni mtu wa maana ambaye ametoka huko barabarani, na unaanza kutembea na hadi sungura asili. Yaani mimi mke wako nimekaa hapo, umeniacha huku ndani hamna kitu chochote. Unaenda na kunitangaza, unaanza kusema kwamba huyu mwanamke sijui simtaki, ni kang'ang'anizi ameng'ang'ana. Ngoja nikwambie mzee, nitakuong'ora tena, nitakunyonga kwa mikono yangu miwili.
Na bado hapajawa pakavu vizuri, kwa sababu huko kwa Justin amerudi kwa kile kimelea. Huko kwa Justin amerudi kwa yule mwanamke ambaye anataka kila kitu.
Justin ameamua hata kunijibu vibaya mimi mjomba wake kwa sababu yako. Yaani wewe tokea huko kwenye maisha yangu ni kama vile siafu imekuja kuning'ata. Tena inaning'ata wakati nimetulia. Umeniharibia maisha yangu. Nachukia kabisa na najuta kabisa mimi kuweza kuwa na wewe. Niache.
Sasa hivi ndo unaniambia habari za kukuacha. Wakati huo nikiwa binti mdogo, kwa nini hukuniambia habari za kukuacha? Mzee, hapa tutazeeka wote. Tutazeeka wote. Hakuna mahali popote ninapokwenda. Na kama unafikiri uamuzi wako ni kwenda kuleta kile kisungurasili huku ndani, nitakikanyaga. Nitakusaidia kukipamiza. Kwa sababu hakuna mahali utakapompeleka. Yaani mimi nina shida, uongeze shida nyingine. He. Usije ukataka kuniletea mchezo. Leta hela mboga hapa.
Sasa kwa sababu hutaki kuondoka mwenyewe, usije ukanilaumu vitu nitakavyovifanya. Kwa sababu wewe unataka kujidai kwamba wewe ni mjuaji kuliko mimi. Na kama kuna pesa yoyote unataka, anza kufanya kazi. Tena jitume, beba mboga, beba mapapai, beba maparachichi. Nenda kauze kama wanawake wenzako. Kwa sababu mimi pesa sina. Sina kwa sasa hivi. Mansuni, uliamua mama yako niweze kufa. Uliamua mama yako niweze kufia hapa hospitali. Unajua madaktari wameniambiaje? Kuna kivimbe kwenye moyo wangu. Na kikipasuka mimi nimekufa, mimi ni marehemu. Kwa hiyo uliniletea watu ukijua kabisa mimi ni wa kwenda kuagwa. Ukakataa kuja kunisalimia, ukaniacha na kunitelekeza hapo hospitali. Mtu pekee ambaye nilikuwa naamini kwamba hawezi kunikimbia ni mtoto wangu. Lakini ulikaa mbali na mimi.
Pole sana mama. Hakuna mtu ambaye anaombea kwamba mzazi wake aweze kuumwa ama kulazwa. Lakini mama, haya yote uliyataka. Mama, wewe ndio unayenifukuza mimi kukaa mbali na wewe. Tayari nimeshakwambia kwamba nampenda Mangi. Lakini hutaki, unamtukana yule kijana wa watu na muda wote huo anaokaa na kukutunza, lakini vitu vyake hata ukatai unakula. Yaani unanifanya mimi kama vile mtu ambaye amechanganyikiwa. Kila wakati mama wewe ni kugombana tu. Ni utasema kila wakati ni wakati wa vita.
Kwa hiyo Mansuni, unataka kuniambia kwamba umemchagua yule kijana kuliko mama yako mzazi? Umeamua kwenda kuishi na yule kijana kuliko mama yako mzazi. Huyo ndio umemwona kwamba aliweza kukubeba katika tumbo lake miezi 9. Alafu unasema ni kijana. Yule si mzee, mtu mzima yule. Tena babu. Anawezekana hata kwa macho ya ndani amenizidi hata mimi mama yako. Ndio umeamua kukimbia naye. Sawa mama, umemchagua. Mimi mama yako nikifa, nenda kanisage kwenye mashine, nichomeke katika box, tupa huko.
Hayo yote yanatoka wapi? Mama, si wewe dakika mbili umesema unaogopa kufa, au sio wewe? Mama, mimi ninachotaka niweze kumkubali Mangi. Mimi na Mangi tunaweza tukakusaidia. Lakini mimi mwenyewe sina kazi. Unategemea mimi nitakusaidiaje? Mama, wewe mwenyewe umeshaharibu kwa kila ndugu. Hakuna ndugu yoyote ambaye anakubali au anatupenda sisi. Kila ndugu anatamani kutuona kwamba tumeshindwa. Unafikiri kuna mtu yoyote ambaye anaweza kuja kukusaidia hapa? Mama, hebu badilika. Badilika, kubaliana na maisha yangu.
Baada ya hayo yote mama uliyoyafanya, bado unakuja hapa na kuniambia kwamba mimi ndo nina makosa? Nina makosa gani ambayo nimefanya? Sio wewe kunitembeza kwa mababa ambao sio baba zangu? Kwa nini ulinidanganya? Wewe ni mama wa aina gani? Kwa nini unamweka mtoto wako katika hatari? Je, kama wale wangeamua kunipeleka polisi? Mama, nakuchukia kuliko ninavyochukia kitu chochote. Najuta kwanza wewe kuwa mama yangu. Ndio maana Robert hataki kabisa mambo yako. Sasa hivi ndo ninamuelewa ka Robert.
Ria ni binti yangu. Najua hata nikijieleza kiasi gani huwezi kunielewa. Huwezi kujua ni uchungu kiasi gani ambao mama yako nimebeba. Na kuomba mwanangu nisamehe. Kiukweli nimefanya makosa. Naomba msamaha wako. Lakini mwanangu, nilikuwa tu na dhamira nzuri. Nilitaka upate kila kitu katika hii dunia. Nataka kukuambia ukweli kuhusiana na baba yako.
Hicho ndo ulichokuwa umebakiza. Niambie, babangu watatu ni nani?
Mwanangu, baba yako ni.